Hii ni Mtoro TV.
Sadaqallahu al-azim wa ballagha rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidina washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsanal hadithi kitabullahi wa khairal hadi hadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna binuril fahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa shifaa'a sudurina wa dhahaba ahzanina wa kaffaratan li sayyi'atina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana ya rabbal alamin. Nawaitu at-ta'alluma wat-ta'lima wan-naf'a wal-intifa'. Qala Allahu ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a. Inna wa'dallahi haqqun fala taghurrannakumul hayatud dunya wala yaghurrannakum billahil gharur. Inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilul ghaitha wa ya'lamu ma fil arhami wa ma tadri nafsun madha taksibu ghada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut. Haya, tutari. Leo tunaendelea kusoma darasa yetu ya Qur'ani. Aya zimebaki mbili ya kumaliza Suratul Luqman. Na aya mbili hizi kila aya moja ina maudhui yake. Aya ya 33 inatuonyesha na kutukumbusha amri ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayotutaka tuendelee kumcha yeye. Sawa sawa, al-amru bitaqwallah. Na aya inayofuata ya 34 Mwenyezi Mungu anatuwekea wazi kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mafatihul ghaib, funguo za ghaibu, funguo za ghaib. Ghaib ni neno la Kiarabu, lakini Kiswahili maana yake yale mambo yenye kufichika au mambo yenye kufichamana yapo, lakini hakuna ayajuaye vipi, lini, wapi, yakoje, lakini yapo. Yale mambo ndio yanaitwa nini mara nyingi? Ghaibu. Kwa hiyo hapa tutasoma kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ameyaita mwenyewe mafatihul ghaibi khams, sawa, funguo za ghaibu tano au funguo tano za ghaibu. Aya ya kwanza inaamrisha kumcha Mungu. Tusome neno kwa neno. Mungu anasema ya ayuhan nasu, enyi watu. Enyi, katika Qur'ani kuna nidau nyingi. Kuna ya ayuhal mu'minuna, ya ayyuhalladhina amanu, sawa, ya ayyuhal kafiruna, ya ayuhan nabiyyu, na kuna ya ayuhan nasu. Kuna wakati Mwenyezi Mungu huongea na waumini tu, Kama hapa aliposema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, pale anaongea na waumini. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu, hapa anaongea na watu gani? Waumini. Lakini kuna wakati anasema na makafiri, ya ayyuhal kafiruna, ama maneno ya makafiri. Lakini kuna wakati anaongea na ahlul kitab, ya ahlal kitab, enyi mliopewa vitabu, sawa. Na kuna wakati anaongea na Waislamu, na hapa anaongea na watu. Na hizi aya zilizokuja na kuongea na watu katika Qur'ani zipo takriban 17 18 hivi. Ukiufuatilia msahafu utaziona zipo 17 au 18. Zamani tulifanya kuzifuatilia tukagundua hivyo. Na nasikika, naeleweka? Haya. Unajua somo za mwisho mwisho hizi zina mambo ya mwisho mwisho. Maana hata sauti zimeisha, iko inatoka ile ya mwisho kabisa. Haya. Ya ayuhan nasu, enyi watu. Kila mtu aya hii inamkhatib, inamkhutubia. Ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum, mcheni Bwana wenu mlezi, enyi watu. Wakhshau yauman, na iogopeni, kuna mcheni na muogopeni. Sawa, ni vitu viwili tofauti, kucha na kuogopa. Sawa? Kwa Mwenyezi Mungu hapa anatumia maneno yote mawili, mcheni Mungu na ogopeni siku. Tumeelewana eh? Mcheni Mungu, kumcha Mungu ni kufanya kutafuta vitu vitakavyokukinga na adhabu ya moto, wiqaya, kutafuta wiqaya tu bainaka wa baina adhabillah, ile ndio inaitwa nini? Kumcha Mungu. Na watu wengine wakasema kama alivyosema Imam Ali, kumcha Mungu ni mambo matano. Kumcha Mungu ni mambo matano. Jambo la kwanza, alkhawfu minal jalili, inaingia hofu sasa, kumuogopa Mungu. Cha pili, wal amalu bitanzili, kuishi kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Cha tatu, kabla hicho, walqanaatu bilqalili, na kutosheka na cha halali japokuwa kidogo. Na cha nne na cha mwisho, walistidadu liyaumir rahil, kujiandaa na siku ya mwisho. Mambo mangapi hayo? Manne. Kuna watu wanasema hiyo ndio takwa. Ukiwa na mambo hayo manne, wewe ndio mnamcha Mungu. Cha kwanza, alkhawfu minal jalili, kumuogopa Mungu zaidi kuliko unavyokiogopa chochote. Kuna vitu sisi tunaogopa eh? Tunaogopa njaa, tunaogopa kuumwa, tunaogopa kufukuzwa kazi, tunaogopa kupigwa talaka na kuachwa kwa mwanamke, na mwanamume wakati mwingine anaogopa kutupwa, maanake mwanamke anaachwa, mume anatupwa. Mwanamke anafanyaje? Anaachwa, mwanamume maanake anakataliwa, sikutaki. Miongoni mwa mitihani, siku unaamka mkeo anakwambia baba, sikutaki. Kuwa mpole, kuwa haya. Kuna watu wanaogopa kuachwa wanawake, kuna watu wanaogopa kutupwa, ndio kukataliwa. Ndio mwimbaji mmoja zamani anasema kukataliwa kubaya kubaya, mwacheni ya babaike. Kukataliwa kubaya, mwacheni. Kishaamkiwa mtu siku moja, mtu mzima hivi akaamkiwa na watoto wadogo, shikamoo, akaambia mama yenu hanitaki. Ndio marhaba hiyo. Shikamoo baba, mama yenu hanitaki. Sawa, muulizeni Mursalina, kisha swalisha rakaa tano. Nilivyomfatafata akanambia nyumbani bwana, nimeambiwa kila kitu unanipa lakini sikutaki imamu. Mimi Kichangani yote anaiswalisha pamoja na sio Kichangani. Mimi sio maamuma Kichangani, sikutaki hapo. Kama huna dua hapo unafeli. Sawa sawa. Kwa hiyo takwa ni mambo hayo. Jambo la kwanza alkhawfu minal jalili, alkhawfu kumwogopa Mungu zaidi ya kila unachokiogopa. Unaogopa vitu vingi sana, vyote viwe vidogo, sawa. Na leo utaona watu wengi wanaingia katika matatizo na makosa kwa sababu hawamuogopi Mungu. Wewe ukimwona mtu anakula rushwa, ujue hamuogopi Mungu. Ukimwona mtu anakula hongo, hamuogopi Mungu. Mtu anakula mali ya yatima, hamuogopi Mungu. Mtu anaongopa, hamuogopi Mungu. Kwa hiyo kuna kuogopa Mungu, hicho cha kwanza Lazima muogope Mungu. Mungu atujalie katika hao sana. Anakula mali za wakfu na sadaka, hamuogopi Mungu. Anagopa na sadaka hii ya kujengea msikiti, hamuogopi Mwenyezi Mungu. Basi hata hizi biashara utaona mtu anafanya biashara ya ovyo kabisa, Mungu ameikataza, kuanzia kuuza miili, kuuza pombe, kuuza unga, kuuza bangi. Sawa, huyu hamuogopi Mungu, anaogopa njaa na umaskini, anaogopa njaa na umasikini. Umasikini na njaa vinatisha sana, vinatokea mtu anafanya chochote tu. Mwenyezi Mungu atuwezeshe kupata riziki, semeni amin. Manake kukosa bwana, kukosa ni kitu kibaya sana. Unaamka asubuhi huna, kwanza amani inatoweka. Moja katika vitu vivinjifu vya amani ni kukosa. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema amani akataja vitu vitatu. Man asbaha minkum aminan fi sarbihi, tumeelewana? Muafan fi jasadihi walahu qutu yaumihi kaannama hizat lahu dunya biasriha. Anasema mtu aliamka asubuhi ana amani katika mambo yake, lakini ana afya katika mwili wake, na cha tatu anao mkate wa siku yake ile. Huyu sawa na mtu alipewa dunia na vilivyomo duniani vyote. Mwenyezi Mungu atujalie katika haya vitu vitatu tu, amanu sirbi au amanu sarbi, yani mambo yako yote yakawa yametulia, yametuama, cha kwanza. Lakini cha pili mzima, huumwi umwi. Na mtihani mkubwa kwenye kuumwa jamani. Mmoja katika wanachuoni anasema al-afiyatu tajun la ya'rifuha illa al-marda, afya ni taji, ni krauni ambayo mtu anayo kichwani kwake, hajui thamani ya krauni ile isipokuwa mgonjwa. Isipokuwa ukitaka kujua kwamba hii afya ni taji, afya ni neema, umwa. Mwenyezi Mungu atupe afya. Ndio mara nyingi tuombe Unaswali katikati ya sijida mbili unasema rabbi ighfirli warhamni wajburni warzuqni wa'afini wa'fu anni, unaomba afya pale na mambo mengine. Mungu atujalie katika afya. Kwa hiyo kumuogopa Mungu, na cha pili katika takwa wal amalu bitanzili, amalu bitanzili, yani maisha yako yote yatawaliwe na Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usiseme, usifanye, usiamue chochote unachokifanya, unaiuliza Qur'ani na unamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio wale watu Mungu anawasifu, inna lillahi ahalina minan nas, inna lillahi Ahalina minan nasi, Mungu ana watu wake katika watu. Yaani sisi watu wengi kuna kipote hicho au kikundi kidogo hicho kinaitwa watu wa Mungu. Masahaba wakamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni wakina nani hao? Akasema hum ahlul Quran, hum ahlul Qurani wa khassatuhu. Anasema hao ni wale watu wa Qurani, nao ni wale watu special. Mungu anasema hawa ni special people, ahlul Quran. Man hum ahlul Quran? Alladhina yuamiluna alqurana, wakati wote wao wanaishi kwa kuangalia Qurani inataka nini, Mtume anataka. Haimaanishi kwamba uache makelipo kundi hilo halitaki chochote, lenyewe linataka nini? Qurani tu. Wanaitwa ahlul Qurani, wapo Qur'aniyuna, wao wanajiita Qur'aniyuna. Hata kuswali au Qur'aniyuna wanaswali swala moja tu au rakaa mbili, kitu kama hivyo. Kwa sababu gani? Ndani ya Qur'ani hakuna utaratibu wa rakaa mbili ya alfajiri, hakuna utaratibu wa rakaa nne ya dhuhuri, hakuna utaratibu wa rakaa nne alasiri, na hakuna utaratibu wa rakaa tatu magharibi na rakaa nne isha. Mle imesema tu aqimu salata wa atu zaka. Tumeelewana? Kwa maana hiyo hawana haja ya hadithi wao. Kwa hiyo kuswali ni nini? Basi wanashindwa hapo. Tukwambie, je, wapi imeelezwa katika Qur'ani kuna atahiyatu, samia Allahu liman hamida. Tukifikana huko tena tunamwagana huko tuna lakini wapo na najua wapo, mshakuwahi kukutana nao. Yeye hoja yake ni Qur'ani tu na haijui vizuri wengine vizuri. Tumeelewana? Na ndio maana haya mavurugu vurugu hata humu katika mitandao, kitu kidogo mtu anakusomea Qur'ani wala haijui, kaona msafu wa Sheikh Abdallah Al-Farsi pale anafasiri twende. Tukisema wal amalu bitanzili, maana yake al amalu bil Qur'ani wa ma jaa minan nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndani ya Qur'ani zipo amri zinazoonyesha tumfuate Mtume Muhammad. Sawa? La yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Mungu anamtia mtume katika Qur'ani. Wama atakumur rasulu wama nahakum anhu laqad manna Allahu 'ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan minhum yatlu 'alayhim wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba. Ni Muhammad huyo. Sijui mnaelewa? Kwa hiyo Qur'ani wenyewe inatuambia tumsikilize yeye katika kutufundisha hiyo Qur'ani na kutufundisha dini yetu. Tumeelewana? Na aya ziko nyingi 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 sana. Yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba, alkitaba alquran walhikma sunna. Unaelewa? Sasa haya, hicho cha pili. Cha tatu, walqanaatu bilqalili, na kutosheka. Kutosheka na halali yako japo ndogo. Hapo pagumu hapo. Watu hawatosheki na vya halali, wanataka viongezwe, na ndio maana utaona sasa mtu anafanya kitu kibaya. Biashara anakumpa bwana, kitabu changu hichi, nenda kaniuzie hichi kitabu 20,000, 1000 chukua wewe, 19 niletee. Yako katika bei ni ngapi hapo? Mmelala. Kauze kitabu 20,000, 19 zangu, yako moja. Leo Shabani umelala sana. Na ulalaji huo ni wa hatari, ukiweka miguu hivyo tutakimbizana sasa hivi hapa. Msalini Mtume Muhammad.
Sasa ukishaambiwa hivyo unajikuta kwamba moja ndio ya mwenye kitabu, 19 zako, au unabadilisha kabisa, zote zinakuwa zako, wewe unampelekea maneno, unampelekea maneno. Nakumbuka mimi wakati naanza maisha, niliwahi zamani kununua kijigari kimoja hivi, nikampa ndugu yangu mmoja, sawa. Nikaambia bwana, hii gari nimekununua ili tutononoe. Sasa nenda kafanye kazi, kafanye mimi nipate na watoto wangu, wewe upate na watoto wako. Kwa vile mbovu hii, fundi naye afanyaje? Apate hii umumu. Na kwa kuwa ni mbovu, muuza spare naye apate umumu, sawa. Na kwa vile ni mbovu, trafiki naye apate umumu. Na kwa vile makaratasi haijatimia, na serikali ipate umumu. Huo ndo mgao wetu. Fatiha, nenda kafanya kazi. Wa kwanza kupata mimi, wa pili yeye na watoto wetu, lakini na mafundi nao wa mumo mumo, na trafiki umo umo, na serikali imo umo umo. Basi kwa kila kazi kifanyika, kila siku akija anaambia, bwana leo trafiki. Naambia hamna neno, najua trafiki yumo. Tunafanya fanya kazi, bwana fundi si, naambia sawa, mimi sina wasiwasi, fundi yumo humo. Mara bwana nimekamatwa na majembe. Mmemalizana vipi? Kidogo sawa. Sasa lakini kila siku naambia mbona mimi simo humo? Wenzangu wote najua wamo, lakini sasa haijatokea hata siku moja bwana, na leo wewe chako chiwekwe hichi hapa. Basi bwana, hii kazi imekushinda. Tumsalie Mtume Muhammad. Hadhihi hiya al-aish, maisha yako hivyo ndio. Walqanaatu bilqalili, walqanaatu. Umeelewa bwana? Nyie watu wa boda boda, wewe upate na mwenyewe apate, na trafiki apate, na siku moja zipotee. Vitu vya kawaida eh? Iko wapi hela, mbona sioni leo siku hiyo? Kwa sababu ndio mgawanyiko wa riziki. Riziki siku nyingine unaipata inaponyoka, lakini na mwenyewe apate jamaa. Mgao ukiwa mwingi ndio Mungu anapenda. Sawa? Kuna watu wanaitwa madistributor. Mungu anawapenda sana. Ukipata hela hivi unagawiana. Umesikia Shabani? Hata ukipata buku, unaambia buku hapa katika hii 1000 zangu hapa mie weka hata nyingi zangu 600. Zinabaki hapo? Zile 400 wape wenzio. Wallahi kesho unapata tena. Wallahi. Lakini ukichukua yote, Mungu anasema huyu hafai, mchoyo. Atakupa kama mara 4, mara 5, mara 6, upati tena. Mwisho, mimi mbona nafanya kazi sipati? Nafanya kazi si? Unaanza kujiongopea. Au kuna chuma ulete? Chuma ulete we mwenyewe. Kwa sababu chuma ulete. Kuna watu wanajipa wao kwa wao. Anatoa mfuko huu, anatia huku. Wewe ndio chuma ulete. Ukipata mwaga. Leo nawaambieni, chenye kutumika ndicho chenye kubariki. Maana kubariki chenye kuzidi. Siku zote kinachotumika sana ndicho kinachozidishwa. Abdul Jabari, umeelewa? Masala ya sina sina haifai. Mwaka jana si hapa niliwahi kusema, mtu anapiga sana, ni mbloki huyo. Tuache. Sawa? Mwaka jana niliwahi kusema hivi, mnisikilize vizuri. Hivi kati ya ng'ombe au kwenye mbuzi na mbwa, anayezaa sana nani? Mbwa. Anayeliwa nani? Hivi kwa akili ya kawaida Katika mgawanyo huo, tukitembea barabarani tunatarajia kuona wakina nani wengi kati ya mbuzi na mbwa? Mbwa. Lakini nawauliza, mkitembea mnaona mbwa wengi au makundi ya mbuzi? Labda mjanielewa. Jamani, mbuzi mimba yake anazaa mtoto mmoja, wamezidi wawili, mmoja mwisho. Aina wako wapi wafugaji hapa? Sawa sawa. Mbuzi anazaa mtoto mmoja au wawili. Wapo wa bahati mbaya watatu, nadhira. Na sheria inasema annawadiru la hukma alaiha, vitu vinavyokuja nadhira nadhira havizingatiwi katika mahakama. Sisi tunataka vitu vya kila siku bwana, ndio sheria. Umempa mtu lifti siku moja akatapika, kesho umpi. Leo tu nadhira, bahati mbaya akatapika, kesho akamwambia niache faya, mpeleke. Mswalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sasa mbuzi tufanye basi watoto watatu kama anavyotaka Sokerama. Watoto wangapi? Mbwa yani amna amna saba. Yani ukiona mbwa ana mimba amna amna saba, kama paka vile. Hiyo ndio amna amna nakwambia. Lakini iko siku akicharuka, kama alifanya kazi vizuri ile, watoto 16 mama mbwa anazaa. Mimi nimefuga fuga sana vidudu, hasa paka. Paka bwana, ukimwona na mimba, mimba ya kawaida tu. Sasa ngojea aendelee ba. Akitoka pakuweka mguu na nyumbani, unapaka kuwatia majina tu. Wewe utaitwa Nusura, cha kiume utakiita wewe utaitwa Saidi. Alafu mwingine kama kuna mtu mpendi pendi huko anaitwa Muhsini. Huyu jamani ndo Muhsini. Cheusi kile kipaka cheusi. Huyu ndo Muhsini wetu ndani ya nyumba. Wanazaliwa wengi, sawa. Lakini kwa sababu hawaliwi wale mbwa, labda kule mkoa mmoja wanakula kidogo Lakini zamani pia siku hizi hawali. Wale kajimbwa kanyeka alikuwa kadogo. Mnajua kisa cha kajimbwa? Walitoka watu Dar es Salaam walienda mkoa fulani, wakakaribishwa supu, walikuwa wengi. Walikuwa na njaa, wakanywa ile supu vizuri, wakashiba, wanajipepea upepo. Akaja mke wa mwenyeji wao akamwambia, mmeshiba baba? Tumeshiba. Tusameheane, kajimbwa chenyewe kalikuwa kadogo.
Sallu ala nabi.
Walitapika.
Jamaa kaja kalikuwa kadogo.
Kadogo sana kajimbwa. Tumeelewana? Haya, hiyo tunachangamsha changamsha mlalalala. Na najua kuna wengi wanakuja wanafuata hizo. Na hapa zikauki ziko za kutosha. Tumeelewana? Sasa mbuzi anazaa watoto watatu. Mbwa anapiga mpaka 16. Lakini mbuzi watabaki kuwa wengi kwa sababu wanatumika. Kwa sababu wanaliwa kila siku. Hata ukienda mbugani, sawa, kuna wale wanaitwa pofu. Unajua wale wanyama wanaitwa, wanaliwa na wanyama wote porini kule, simba na wala. Tizama idadi ya simba na wale. Na yule pofu anazaliwa mmoja tu. Mama pofu anazaa, lakini simba na wala wale mpaka anatoa macho hivi. Wanampitia hivi, anasema kesho. Sawa? Simba anazaliwa wengi simba. Simba watoto wake kwa wanakuja mama simba ana watoto kama hivi nyinyi hapa. Simba mmoja ndio watoto wake hapa. Kama paka vile. Allahu Akbar. Lakini yule pofu anazaliwa huko. Basi simba wanawala wale na wale machita, machui, sawa, mataiga wale, mbwa mwitu, mpaka fisi naye anashiriki kuwala wale, lakini hawamalizi. Na wakiondoka wale kwenda hivi milioni, wengine warudi hivi milioni 2, kwa sababu ndio wanaliwa kule. Sasa na wewe ukitaka ufanikiwe, kama una ilmu fanya kazi ya kusomesha, haishi. Kama una pesa kula na wenzio, hazishi. Mungu atakupa kila siku. Leo natoa kodi nyingine hiyo.
Sallallahu alayhi wasallam.
Unapata hela unakula peke yako.
Mungu akupi. Sawa? Na siku ya kuzitoa hizo anakuja na staili mbaya sana. Anakuletea majambazi au anakuletea moto unakula zile, au anakuja mzee mmoja anaitwa TRA anakupigia hesabu. Sasa aanzi mwaka huu anaanza miaka 20 nyuma, lazima uanze kubabaika. Tumeelewana? Toa upate, toa upate. Mmenielewa vizuri? Haya, wal qana'atu bil qalili tulikuwa tunasoma hiyo. Cha mwisho wal istidad liyaumi rahil. Mambo manne hayo ndio takwa. Kwa hiyo ya ayuha nasu taqu, tulikuwa tuko hapo maneno yote ya ayuha nasu ittaqu rabbakum, mcheni Mola wenu mlezi, wakhshau, na iogopeni, yauman, siku ambayo la yajizi walidun an waladihi, hato mtosha baba kumtosha mtoto wake, wala mauludun, wala mtoto hatomtosha, huwa jazin, si mwenye kumtosha, an walidihi, babake. Yani siku hiyo hakuna kutoshana kati ya mtoto na baba. Baba kama vile anavyomsaidia mwane huku duniani, kule hakuna kumsaidia. Hivi sasa tunazaa ili watoto tufanye peponi, akhera hawatotusaidia. Ndio anasema hiyo siku mbaya sana, kwa sababu ni yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa sahibatihi. Ukitaka msikimbizane na mtoshane, kila mmoja afanye, ndio Mungu atawakutanisha. Sawa, kila mmoja afanye, baba afanye, mtoto. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alitoka akawaambia watu wake, kawaita kwa majina, ya Abbas, ewe Abbas ami yangu, wewe Fatima binti yangu, wewe sijui nani ndugu yangu. Aliwaita kwa majina, kaitafute hadithi hiyo. Akasema la yaatuni nnasi bi'amalihim wa ta'tuni biansabikum, wasinijie watu siku ya kiyama kwa matendo yao mema, nyinyi mkajileta kwangu kwa nasabu zenu na ukoo wenu kwangu kwa udugu. Man abtaa bihi amaluhu lam yusri bihi hasabu, mtu ambaye matendo yake hayakumharakisha kuingia peponi, basi nasabu yake haiwezi ikamharakisha kuingia motoni peponi. Maana hiyo jamani, usikae eti mimi kwa sababu babangu anaswali nitaingia peponi na nani? Na baba. Hiyo huku kama babako polisi atakuja kukutoa kule. Sasa jamaa, yule mtoto wangu kule. Na ndio maana utaona hapa tu duniani tukiondoka hapa, hata kama tumekuja kutoka tumbo moja, maanake tumbo moja linaweza zikazaliwa watoto chungu mzima. Leo nimekutana na mzee mmoja anasema wallahi nakupenda sana. Anatokea maeneo kanitajia huku Biharamulo. Nimekutana naye saa 4 asubuhi. Sasa mwanangu nakupenda sana. Mimi Mungu amenipa watoto 28, anasema nilitamani nikupate wewe 29. Angalia mwanamume kafotoa wangapi? Bwana wewe una wangapi? Wa? Na umri wako? Shamalizika tena. Kwa sababu kila mtoto mmoja anakuja na miezi 9. Anapiga miezi 9 mara 28. Muona mwanamume wewe? Ye mie sikumuuliza tena. Mimi nikabaki kujitizama mie na vile vitoto vyangu, kaza haya tena haya. Watoto kila mmoja kaja na tumbo lake. Wote wamekuja, wengine saa nyingine tumbo hili moja. Naye mzee wangu pia yuko hapa hapa msikitini hapa hapa anaswali. Siku moja ananiambia mimi Mungu amenipa watoto 25, kamchukua huyu mmoja, 24 wote ninao. Yaani ana timu ngapi huyu? Mbili hizi. Akizimwaga hapo zinacheza. Zamani watu walikuwa wanazaa kwa sababu walikuwa hawali chipsi. Alafu walikuwa wanalala mapema.
Walikuwa wali chipsi na wanalala mapema. Baada ya Isha tu mtu anaenda kushughulika na habari ya kuzaa.
Salu ala nabi.
Wewe unaswali Isha hapa alafu unapita kwa Alhabibi unywe kahawa, toka kahawa si unampigia simu sijui nani, si rudi nyumbani, ndo sunna.
Kuna mpira bado hajaanza kuangalia.
Sikwambii sasa siku kuna mchezo unaitwa vitasa.
Hamna kulala.
Huwezi kulala. Vitasa vinapigwa saa 8 za usiku. Nini? Basi sisi tukaharibu biashara za watu. Hebu laleni mapema jamaa, eh? Unapata nishati. Umesikia mzee Mwinyi? Unalala mapema. Na kama una kazi zako usiku unamuuliza mwenzio, vipi niendelee au tulale? Sawa? Mpaka uruhusiwe, endelea. Unaendelea na kazi zako za usiku. So unajiendelea endelea tuna mambo yako. Huyu mwenzio akakufuata wewe kutoka kwa babake huko. Na shughuli ya mazungumzo yenu usiku, sawa? Narudia pale kwamba siku ya kiyama hakuna kutoshelezana, baba kumsaidia mtoto wala mtoto kumsaidia baba yake, hata kama mlikuja pamoja kule, kila mmoja na mipango yake. Wala taziru waziratun. Na wapo wachache wataruhusiwa kuwaombea watu, wapo wachache, labda hivi. Yushafiu Allahu yaumal qiyama athalatha, Mungu atawapa uombezi siku ya kiyama watu wangapi? Wa kwanza al-anbiya, mitume wanaweza kuwaombea watu wao. Hebu mtume wetu Dar es Salaam hapa nani? Muhammad atatuombea hivi tunavyompiga madongo? Nitakupa habari ya mtume. Bwana anasema Muhammad. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Rabia al-Aslami. Rabia al-Aslami. Sawa. Siku moja alipata bahati tu mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa anampenda sana. Akamwambia Rabia, niombe. Niombe ya Rabia, niombe. Yaani wewe unapata bahati na Mtume anakuambia niombe. Rabia akamwambia as'aluka murafakataka fil janna. Hakutaka gari, hakutaka nyumba, hakutaka kuoa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anataka nini? Pepo. Mtume akasimama kidogo akamtizama. Akamwambia awalaisa dhaka, huna lingine Rabia? Rabia akang'ang'ania akamwambia huwa dhaka, mimi nataka pepo. As'aluka murafaqataka, naomba urafiki wako wewe na wewe peponi, sitaki kitu kingine. Huna lingine? Akaambia la, huwa dhaka, nataka mimi niwe mwenzio peponi. Sikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam anamjibu Rabia al-Aslamia, akamwambia fa'inni ala nafsika bikathrati sujudi.
Salu ala nabi.
Gonga basi. Fa'inni ala nafsika bikathrati sujudi, akamwambia nitakuombea, lakini wewe nisaidie mimi wewe mwenyewe kwa kuswali sana. Haya, Mtume yupo hapo. Uende na swala zako bikathra nyingi, zikae vibaya baya, Mungu anasema anazo nyingi huyo. Sio unakwenda mikono mitupu. Mtume, nimekuja mimi nilikuwa pale karibu na msikiti wa Kichangani, mimi ningoje huko bwana wewe. Huyu Mungu achezewe. Allah Allah jamani, swala. Allah Allah swala. Swala. Nenda leo kafikirie swala. Tumeelewana? Anaambiwa fa'inni ala nafsika bikathrati sujudi. Swahaba ambia mpaka kukaa peponi na mimi bila swala nyingi haupo. Kwa hiyo yushafiu Allahu yawmal qiyamati thalatha, Mungu atawapa uombezi siku ya kiyama watu wangapi? Watatu. Wa kwanza al-anbiya, mitume watapewa nafasi ya kuombea nyumati zao. Wa pili al-ulamau, hawa wanachuoni tunawatukana tukana kila siku. Hapo natulia kidogo.
Ulamau, wanachuoni. Huku siangalii sana, kwa nini? Mwanachuoni mpe heshima yake. Mwenzio anapewa nafasi ya shafaa, usimchukulie poa. Ukimwona mtu ana ilmu na anaifanyia kazi, huyu mambo yote yakikaa vizuri, naye ataambia hey, mzee ulifanya kazi vizuri. Jamaa wa Magomeni hao, tizama unaye bwana, ukiwa unamtukana tukana akuchukui, utaona wewe unaonyesha kidole, anaangalia, alafu anamchukua wa nyuma kule, Mungu huyu hapa. Na watatu ashuhada, mashahidi waliokufa vitani, watu watatu Mungu anaenda kuwapa uombezi siku ya Kiyama. Sasa kama baba hapo anaweza kupata nafasi kwa mtoto, au mtoto anaweza kupata nafasi kwa nani? Kwa baba. Sallu ala nabi. Basi akasema wala mauludun huwa jazin an walidihi, na wala mtoto si mwenye kumtosha baba yake shay'an, kwa chochote. Inna wa'da Allahi haqqun, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli, imethibiti. Fala taghurrannakum alhayatu dunya, yasiwadanganyeni maisha ya dunia, yasiwadanganyeni maisha ya dunia ni udanganyifu tu, yasiwadanganye. Wala taghurrannakum billahi algharur, na wala asiwadanganyeni kwa Mwenyezi Mungu mdanganyifu mno. Mdanganyifu, wanasema hapa gharur ni mdanganyifu mno, ambaye ni nani? Shetani. Dunia isiwahadae na wala shetani asiwahadae. Kuna wengine wanasema algharur, yale matamaniwa yasiyokuwa na matendo. Kuna watu wanaishi kwa amaniyu, laisa biamaniyikum wala amanii ahli alkitab. Sawa, kwa sababu yeye ni Muislamu tu, anatosheka na Uislamu tu, hana matendo mema, basi anakaa anasema kwa hivi nilivyo mimi peponi tu. Wala taghurannakum billahi algharur. Anasema hiyo gharur nini? Gharur. Mimi shehe, kazi yangu kuwaambia watu mambo ya Mungu kila wakati. Wala taghurannakum billahi algharur, wala yaghurrannakum billahi algharur. Huyo ni gharur. Nenda kapambane kuipambania nafsi yako. Unawaambia watu na wewe unafanyaje? Unafanya. Lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqatan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Fanya, sema, sema, fanya. Na mfano mzuri ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye na utume wake alikuwa na haja gani kuswali? Na kisha kasemewa kuna aya nzima, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu ilayk wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Allah, maneno ya mtume haya. Tumsalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wa kana fadlullahi alayka azima wa innaka la'ala khuluqin adhim. Unaona miadhimu hiyo yote ya Mtume Muhammad. Lakini alikuwa anaswali, anafunga, ikija kumi la mwisho kama hivi anahama nyumbani, anahamia msikitini. Yashuddu mizara wa yahjuru ahlahu wa yastayqidhu ahla. Alikiswali mpaka miguu ikavimba, kama anavyosema Said Jafar Barazanji. Kuna watu wanasema Barazanji ya uongo. Sasa si na neno hili hapa la uongo. Anasema ahya duja zamana Muhammad hatta ishtakat qadamahu almuwarram. Alizihui ni usiku Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ibada hakulala. Ni usiku za Mtume zilikuwa ziko hai, ni usiku za Mtume zilikuwa ziko macho.
Kwa ibada, hata ishtakat qadamahu almuwarram, mpaka miguu yake iliyovimba ilishtaki, alivimba miguu kwa kusimama. Mkewe akamwambia, nini ya Rasulullah unajitaabisha? Alam yakulillahu subhanahu wa ta'ala laka inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama. Mtume alisemaje? Awalam akun abdan shakura, nimeyapata hayo wenzangu wakuyapata, basi mimi siwe mwenye kushukuru, ndo nikae tu, kwa sababu ni mtu wa peponi, ndo nikae tu napambana. Allah
Sallallahu alayhi wasallam.
na kuswali. Sawa, twendeni tukapambane. Juzi tulimzungumzia habari za mama Sheikh Hisa, mpango wake na fedha zake mpaka 2010 alikuwa akishajenga misikiti kama hii duniani 350. Sasa sijui mpaka alipokufa akishajenga mingapi. Mimi na wewe tukichangishana tu hapa kuhusiana na umeme unakunja uso, huyo Mursalina kaanza tena. Alafu haitoshi kusema hivyo, mpaka unaenda kukaa kule nje unasema sema. Fanya kwa kujifanyia wewe mwenyewe. Ondoka na fuko lililojaa sadaka, limejaa swala, limejaa istighfari, limejaa nini vingine, swaumu, limejaa thawabu za kusoma Qur'ani. Fuko lako limejaa kila kitu. Kama alivyosema mwenye Mungu, watazawadu fa inna khaira zadi taqwa, chukueni zawadi za kuja nazo huku, bora ya zawadi ni kumcha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nafikiri nitamaliza aya zote mbili hizi. Basi ya ayuhan nasu, enyi watu, ittaqu rabbakum, mcheni Mola wenu, wakshau yauman, na iogopeni siku ambayo la yajizi walidun an waladihi, hatomtosheleza baba kumtosheleza mtoto wake, wala mauludun, wala mtoto huwa jazin, si mwenye kumtosheleza an walidihi, babake, shay'a, chochote. Inna wa'dallahi haqqun, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli. Fala taghurrannakumul hayatu dunya, yasiwahadae na kuwadanganya maisha ya kilimwengu. Wala yaghurrannakum billahi algharur, na wala asiwahadae kwa Mwenyezi Mungu mdanganyifu mno. Kwa hiyo nimetoa tafsiri mbili za gharuri hapo. Gharuri tafsiri ya kwanza nani? Shetani. Gharur tafsiri ya pili matamanio na matarajio ya kuingia peponi pasi na kuitafuta. Sawa sawa. Aya moja inshallah inatotosha. Kesho tutamalizia hilo iliyofuata. Hapa kuna neno wala wakshau yauman la yajzi walidun. Kwa ilivyo walidun kwa lugha ya Kiarabu, Kiswahili chake nani? Baba. Basi na mama pia anaingia, Na mama anaingia hapo. Isiwe walidun ni baba tu, na mama pia hawezi kumsaidia mtoto wake. Kwa nini katajwa baba? Kwa sababu yeye ndio responsibility wa nyumba, yeye ndio msimamizi. Maanake mpaka mama hesabu zake zinapitia kwa nani? Kwa baba. Tumeelewana? Mnaopenda kuoa mjue ukimuoa mwanamke yule, basi akiswali thawabu anapata yeye na wewe, akiacha kuswali madhambi anapata yeye na wewe. Kwa hiyo dhambi za makusudi usizikubali, mwambie zinanitosha dhambi zangu. Au hamjanielewa? Narudia tena vizuri kabisa, ngoja niinuke hivi na kitabu nasoma.
Sallallahu alayhi wasallam.
Narudi tena nyuma. Mnaniona hapo? Kunisikia? Mkeo akiswali unapata thawabu wewe na yeye. Sawa? Akifunga unapata thawabu wewe, akiacha kufanya mambo hayo anapata dhambi wewe na yeye. Tumeelewana vizuri? Mwambie dhambi za makusudi mimi sizitaki. Mchezo wa kuamka unaswali wewe sana, yeye kalala, acha. Na kabla ya Ramadhani ilivyoanza, mimi niliwaambieni kwamba safari hii twendeni tukawaambie na wake zetu tunaowapikisha visheti, vibibi, vipopoo, tuwakumbushe na wao kufanya ibada, kuitumia Ramadhani.
Mnakosea wakina baba, mnakosea nyinyi, mnaswali, mnakuja darasani kama hivi, lakini mtoto wa watu kaamka tangu asubuhi, umempa oda, nataka samaki, tena unamtajia samaki wa stereo, samaki wa samaki ni samaki tu bwana. Wewe ukiletewa ubungo utamjua ha? Au unanikumbusha kile kisa cha yule kwa yule, kisa cha nilitoaga mwaka mmoja, kisa cha nani? Kulikuwa na mzungu mmoja na mfanyakazi wake. Siku hiyo kaamka asubuhi, kamtuma samaki, nataka good fish. Akaenda yule bwana kahangaika, akaenda Msasani akapata tasi. Mnamjua tasi? Samaki mmoja mtamu sana, mimi ndo samaki namla sana, lakini sura yake na ngozi yake, ana ngozi nyeusi. Akamleta. Mzungu kamwona, samaki gani? Akaambia huyo tasi. No, no, I don't like it. Simtaki. Sasa yule kisha mnunua na kule alibageni. Kawaida ya nyinyi. Alifanyaje? Alibageni samaki yule, kamnunua kwa 3,000, lakini huku kasema 4,000, atamrudisha. Akakaa, ikamjia akili ya Kiafrika pale. Yule kamkataa kwa sababu huyu mweusi. Katoa kisu chake cha mkunjo akamchuna ngozi yote mpaka kichwani, anageuka na kwa rangi nyekundu. Akamletea, oh, this good fish, mimi napenda namna hii bwana. Akamuuliza jina, anaitwa nani huyu? Akamwambia huyu anaitwa yule kwa yule.
Sallu ala nabi.
Anaitwa yule, anaitwa yule kwa yule. Akamwambia kila siku uniletee yule kwa yule. Sasa na wewe unaowataka samaki wa stereo utaletewa yule kwa yule. Na kuomba bwana uwe unamwambia na mkeo anaswali Ramadhani hii apate kusoma Qur'ani, asimame usiku, mpunguzie vile vitu kweli. Lisaimi farhatani, mwenye kufunga ana furaha mbili, lakini wahurumieni wake zetu hawa. Unataja vitu lakini umpe na nafasi naye afanye vya kufanya. Jamani, tuna mama yetu Bi Fatma, naye hauli yake leo, na mwanzo mwanzo tulisema tukumbuke tarehe hizi za mama zetu tupate kuwafanyia dua. Sasa Bi Fatma huyu binti Abrahman alifariki na leo ndo tarehe yake. Tusomeni Ikhlas tatu. Ikhlas tatu, mtu mmoja anasema mbona Ikhlas tatu? Ikhlas tatu. Inawezekana swali zuri na wengi hapa mnaweza kuwa msijue kwa nini Ikhlas tatu. Kuna kisa zamani tukosoma, kwenda kwenye khitma unapewa juzu, Unapewa juzu. Alafu yule mgawaji juzu akishamaliza anasema jamani, aliokosa juzu asome qul huwallahu tatu, sawa au zaidi. Basi inaanza khitma inatafunwa pale wenye majuzu, alafu wengine wanasoma qul huwallahu. Baada ya kupigwa kofi lile ambalo linawasumbua watu, maana yake tulisema jamani, basi ndio lile kofi, sawa, ndio shehe anafanya hivi. Basi yule alogawa juzu anakuja kuchukua ile juzu, lakini ukimpa juzu anakupa shilingi au shilingi 10, sawa? Ndio sadaka ya marehemu hiyo, sadaka ya sasa hivi utamaduni ule. Kwa hiyo bwana alitoa alichokuwa nacho akakusanya juzu zote. Kuna mzee mmoja akamwita, bwana wewe njoo. Vipi? Mbona mimi unipi? Ambia wewe kupewa juzu. Akamwambia ndugu yangu, kusoma wewe mwanangu, mimi ndo nimesoma Qurani nyingi kuliko hao wote waliosoma vijuzu pia hakumaliza, amesoma karatasi moja moja. Mimi nimesoma Ikhlas tatu, unipi hela?
Vipi? Akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, qul huwallahu ahadu yumathilu thuluthal Qur'an. Qul huwallahu moja ni thuluthi ya Qur'ani. Yani Qur'ani ukiigawa mara tatu, mara ile ukisema qul huwallahu ahadu Allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, umepata thawabu za juzu 10. Sawa? Ukaza bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad Allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, umepata thawabu za juzu 10 tena. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, juzu 10 tena, jumla. Ndio maana msiwapinge pinge wazee, wanaambia ikhlas tatu, maana msafu mzima kithawabu, kwa maana yaliyomo katika nini? Qul huwallahu, suratul Ikhlas. Mswalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sawa? Kwa hiyo kama ulikuwa hujui, tunasema sana soma, tusome Ikhlas tatu. Sasa hapa tutapata tatu mara ngapi? Mimi tatu, wewe tatu, wewe tatu, wewe tatu. Misafu mingapi inatoka? Mingapi? Kwa hiyo kila mmoja asome Qul huwallahu ngapi? Tatu. Tumpelekee Bi Khadija binti Abraham. Sawa? Bi Fatma binti min Abdurrahman. Biniyatil maghfira. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah, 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 la ilaha illa Allah al-malikul haqqul mubin. Alayha nahya wa alayha namut wa alayha nub'athu insha Allah ta'ala min al-aminin. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sahbihi. Salat abdin kallat hilatuhu wa rasulullahi wasilatuhu wa anta laha ya ilahi wa likulli karbin azimin fafarij anna ma nahnu fihi bisirri asrari. Bismillahir rahmanir rahim. Al-Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma asibna.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nastaghfiruka wa nastaudi'uka adyanana wa anfusana wa ahlana wa auladana wa amwalana wa kulla shay'in a'taytana.
Amin.
Allahumma ij'alna wa iyyahum fi kanafika wa malika wa jiwarika wa iyalika min kulli shaytanin marid wa jabbarin anid wa wa min sharri kulli dhi sharr.
Amin. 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 Amin.
Innaka ala kulli shay'in qadir.
Amin ya Rabb.
Allahumma jannibna bil afiyati was salama.
Amin.
Lahu warhamhu waskin fil janna.
اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin. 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 Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antal rahim. Allahumma ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma alil qutri unsa wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuqin kulla halalan daima wa akhilla atqiya nahza bil khairi wa nufa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shur wa akirra min ridha minka al-uyun waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun wa firitur anta kiram man satar. Wa salatullahi taghshal mustafa man ila al-haqi da'ana wal wafa bikitabin fihi lin-nasi shifa wa ala al-ali al-kirami shurafa ala sahbil masabih al-ghurar alima sirri wa akhfa mustajib da'awati. Rabbi fahimna uluma bi rasulillah wa halulna anna al-mushkil. Neno la mwisho huku nainuka ndio litakuwa tamu, ni kwamba tunaletewa saumu ili tuwe nani? Tumeletewa saumu ili tuwe basi. Jipime kama saumu yako mwaka huu imetiki au haijatiki katika yale mambo manne tuliyosema hapa. Je, unamwogopa Mungu? Unatumia Qur'ani na kitabu na Sunna? Je, unatosheka na halali? Je, unajiandaa na kifo? Kama hayo hujayapata, saumu yako imegonga.
Hii ni Mtoro TV.